Bwana, hii ni nyingine, ni kwa mara nyingine tena. Diamond Platnumz ndio msanii ambaye anaendelea kuliwakilisha vyema na kupeperusha vyema bendera yetu ya Tanzania katika mataifa mengine. Diamond Platnumz ni msanii ambaye ameendelea kuwa bora kila siku na ni msanii ambaye ameendelea kuwa na ubunifu katika uimbaji wake wa music. Diamond Platnumz kuna wengi sana wanajiuliza, Diamond Platnumz, kuna watu wengi sana wanajiuliza ni kwa nini Diamond Platnumz ameweza kuwa na ukaribu mkubwa sana na msanii Jux, ama naweza kusema Juma Jux. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinaendelea. Kikubwa tu ni kwamba tega sikio lako kwa makini na kuweza kunisikiliza mpaka mwisho wa kipindi hiki ambacho Diamond Platnumz tukianza kumfuatilia kiumakini na katika tasnia yake ya muziki, Diamond Platnumz ni msanii ambaye ameanza muziki kipindi takriban kama cha mwaka 2009 ndio kipindi ambacho Diamond Platnumz ameweza kutoka kimuziki na kuweza kuanza kusikika. Kipindi hicho alikuwa akisimamiwa na Bob Junior, ama anaweza kusema labda Sharobaro Record ambayo ilikuwa ikimilikiwa na Bob Junior. Diamond Platnumz kwa sasa katika hali yake ya mapenzi na Zuchu, tukianza mwanzo kabla ya Zuchu, Diamond Platnumz ameweza kupita na wanawake wengi sana na ameweza pia kuzaa nao, kwa mfano kama watoto ambao amezaa nao, ambao amezaa na wanawake ambao mpaka sasa hakuna mwanamke ambaye kamuoa. Tukianza kwanza na Zari. Zari ni mwanamke ambaye walikuwa wakipendana sana, lakini Zari alikuwa ni mwanamke ambaye tayari alikuwa na mume wake, na inasemekana kwamba mume wake alikuwa na pesa nyingi sana, na kama tunavyojua kwamba Zari mume wake alifariki, na alipofariki katika kaburi lake kulikuwa na pesa nyingi sana ambazo zilikuwa inasemekana zilikuwa zimewekwa ndani yake, kwamba alizikwa na pesa na kaburi pia lilikuwa limewekwa na walinzi. Inakuwaje mtu anazikwa na vitu vya thamani? Nini imani zetu zinatupeleka wapi? Na maana tunaamini anafika navyo mbinguni ama tunaamini kitu gani? Vitu ni vingi sana ambavyo vinaongeleka katika mitandao ya kijamii na pia katika jamii kiujumla. Kikubwa tu ni kwamba usichoke kusikiliza na kutega sikio lako kwa umakini na kunifuatilia mpaka mwisho wa habari hii, ili tuweze kupata kuwa pamoja kabisa. Diamond Platnumz katika ngoma ambayo ameifanya kidogo ambayo ilikuwa viral sana, tukija tukianza na tukifuatia na Koma Sava na ngoma nyingi ambazo ameweza kuzitoa na pia zimeweza kwenda viral sana. Diamond Platnumz katika lebo yake ya Wasafi, alikuwa ana wasanii tuseme labda bado, japo kuna wengine pia muondoka ondoka, kwa mfano kama kuna Mbosso, na kipindi kile bado, lakini ana wasanii wengi kwa sababu ambao wametoka sidhani kama wanaweza wakaharibu kwamba lebo ya Wasafi isiendelee kuzungumzika zaidi. Lakini pia kuna wasanii pia wengine ambao inasemekana pia ameweza kuwaongeza baada tu ya Mbosso kuondoka. Na kuna tetesi ambazo zilikuwa zikiendelea hapo katikati kwamba Aslay kusainiwa Wasafi. Bwana, hicho ni kitu ambacho sidhani kama ni cha kweli, hakipo, bali tu kilikuwa kikiongeleka, na hii ni baada tu ya kuweza kurudiwa clip ya Diamond Platnumz akizungumza ambayo ni ya muda mrefu sana, ambayo alikuwa akimsifia Aslay kwamba Aslay ni mwanamuziki mzuri sana, endapo tu kama akiwa na yeye basi mambo yangekuwa poa sana kwa upande wake, lakini alikuwa tu akimsifia, lakini ni clip ambayo watu wamekuja kuifufua karibuni, na watu kusema kwamba Aslay anakwenda kusainiwa Wasafi. Hicho ni kitu ambacho hakipo na kitu ambacho Diamond Platnumz hakuweza kukiongelea kihivyo, kwa sababu hiyo ni clip ambayo ilikuwa ikimuonyesha akiongea maneno hayo. Ni clip ya muda mrefu sana, ni clip ambayo hata yeye pia sidhani kama alikuwa anakumbuka alichokiongea hapa. Kama anakumbuka basi ni baada ya kuiona clip ambayo yeye alikuwa akimuonyesha akiwa anaongea mambo hayo. Diamond Platnumz ni msanii ambaye wa kipekee sana, na ndio msanii ambaye aliweza kukataa naweza kusema labda baba yake alimkataa, na alimkataa kipindi akiwa tumboni. Kwa kiujumla yeye amelelewa sana na bibi yake na mama yake mzazi, na ndio maana Diamond Platnumz huwezi kumwambia kitu kwa mama yake mzazi, kwa sababu anamheshimu, kwa sababu ndiye aliyemlea na ndiye aliyemtunza tumboni miezi takriban 9. Ndipo baadaye akaja akajitokeza mzee Abduli kwamba na kusema kwamba yeye ni baba yake. Kiukweli ndivyo binadamu tunasamehe. Diamond Platnumz akaonekana kwamba ni mtu wa kusamehe, akasamehe na pia akaendelea kumtunza, lakini baadaye mama yake akaja na kutia mgomo swala hilo na kuweza kusitisha hata matunzo kwa mzee Abduli kwa kusema kwamba huyu sio baba yako na kumtaja baba yake mwingine kabisa. Lakini ndio hivyo, mtoto hawezi kuongea kitu, hawezi akabisha, kwa sababu mama ndo anayejua baba ni nani. Mtoto hawezi akajua, bali mama ndiye anayejua mtoto ni nani. Lakini kiuhalisia ukifuatilia katika muonekano wa Diamond Platnumz pamoja na mzee Abduli ni watu ambao wanaendana sana, kuanzia mdomo mpaka sura zao. Ukiangalia kiumakini utaweza kugundua kitu kama hicho kwamba ni watu ambao wanaendana. Ni kitu ambacho kidogo kilileta gumzo katika jamii kwamba inawezekana vipi asiwe baba yake, wakati ukiangalia ni watu kabisa ambao wanafanana kiundani zaidi. Ukiwachunguza kwa umakini basi utakuja kugundua kwamba hawa watu kama sio ndugu basi ni damu moja. Ni kipi ambacho kilijiri na kipi ambacho kiliweza kuendelea na kuweza kutokea? Kikubwa tu ni kwamba uweze kunifuatilia, na pia vile vile usiweze kusahau kusubscribe, na pia vile vile usiweze kusahau kuturn on notification ili mambo yapate kuwa poa kabisa. Diamond Platnumz ndipo ambapo aligive up kuendelea kumsaidia mzee huyu Abduli na kuanza kumkea mama yake pekee. Kuna watu mpaka wakawa wameenda mbali zaidi kwamba inawezekana katika masharti ya Diamond Platnumz alikuwa amepewa na mganga wake ama na fimasoni yake ama upande wa pili wake, kwamba inawezekana labda kapewa masharti labda aweze kuwa na mama yake katika mahusiano, lakini kitu ambacho binafsi sijakiamini na wala sijakichukulia maanani, kwa sababu yule ni mama yake. Mtoto kumpenda mama ni kawaida na kumkea mama ni kawaida. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz imeonekana akizidisha sana upendo kwa mama yake kiasi kwamba ukiona kama vile ni mtu ambaye sio mtu na mama yake, bali ni mtu na mtu mwingine ambaye pengine anaweza kusema labda ni mtu na mtu wake. Hichi ni kitu ambacho kiliweza kuzua sana tafrani katika mitandao ya kijamii. Basi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, kubwa ni kwamba tu usiweze kusahau kusubscribe ili mambo yapate kuwa poa kabisa.